Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala hapa.
Kajala Masanja.
Shusha bonge la ujumbe bwana.
Hatari sana.
Kajala bwana, sasa hivi naona kati ya wanawake ambao wana move on chap ni Kajala.
Okay. Mkubwa huyu, yaani sasa Kajala ulinganisha na watoto wadogo wadogo, utakuwa unamkosea heshima. Kajala sasa hivi yeye kashatoka zile step za kuwa analialia mapenzi kwa sababu ni maza, wewe kwa sababu ni mama mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo sio mtu akuwa na ameachwa aanze kulialia, si nimeachana na Harmonize alie wiki nzima. Hapana, ashatoka kwenye hizo hatua. Anawachia watoto wake kina Paula, labda kina Feima, wadogo zake. Hao ndio wakawa wanalialia kwenye mapenzi. Lakini yeye hapa ni mtu mzima. Hawezi yani ashaga kutana na watu wengi, ashaga achana na kipindi kile wakina nani? Wakina Kamanda Mtimkavu.
Nasema kuachwa.
Wasema kwamba huyu hajawahi kuachwa, huwa anaacha yeye. Kwa hiyo mtu ambaye ashazoea kuacha mara nyingi anakuwaga hawezi kuwa na maumivu sawa na yule kulingana na mtu kama yule aliyeachwa. Kwa mfano Rayvanny nani Harmonize ndio aliyeumia sana kuliko Kajala kwa sababu Kajala alimwacha.
Ndio maana hadi sasa hivi Harmonize anaonekana haja move.
Bado anatuma mara anamposti dada yangu kipenzi, dada gani, wakati mlikuwa mnashare shuka moja, alafu asiwe anaita my lovely sister wapi na wapi. Kaa basi Harmonize, kubali kuachwa. Ukiachwa achika.
E bwana, tuko na Kajala hapa na ameposti picha hapa, tumbo lake nani, watu wanasema eti kwamba Kajala hizi picha bwana sasa hivi kwa umri wake na nini na mtoto wake tayari yupo na mwanaume alafu ana mkwe hapo alipo, manake suni anapata mjukuu.
Yeah. Kabisa inabidi ajiheshimu.
Wanasema hizi picha sio nzuri bwana. Wanasemaje?
Yeah, of course. Sema tu wa Tanzania uzungu mwingi sana. Tunaendekeza uzungu, tunaacha ule wa Afrika wetu. Kwa hiyo yeye kuishi hivyo ashagazoea. Kwa sababu nakwambia mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa. Kwa hiyo mimi msinisi labda nimetoka kule mikoani kwa sababu kwa kusia naitwa Kajala Masanja.
Kwa sababu akija huku mikoani huku mama mkwe kuonekana tumbo hapo.
Unapewa fine kwanza na ukoo, yani ukoo wenu kwanza, yani itakuwa ni kesi kubwa sana.
Eh?
Lakini kwa sababu ni watoto wa mjini, hamna kesi hapo, anajiachia. Tuna Rayvanny anaweza kaenda akapiga naye picha hivyo hivyo, tumbo liko wazi kawaida kabisa.
Watu wanasema kwamba mama wa Rayvanny hajakutana na mama wa Paula, wakakaa chini wakayaongea. Mama wa Rayvanny anaweza akashangaa sana,
Kama huyu ndo mama mkwe nani, si huyu ndo kwa hiyo wewe ndo nani, wewe ndo mke au wewe ni nani?
mama mkwe wa mtoto wangu.
Unajua kama wazazi wetu hivi, wazazi wetu wa vijijini vijijini hivi, hapa inakuwa ni kesi nzito. Kwa sababu lakini kitu kinachompendea pia mwanamke, kuna maisha ya Instagram pia na maisha ambayo anaishi maisha halisi. Instagram by the way anakuwa anaposti picha ambazo kiukweli ukiziangalia unaweza kusema huyu mwanamke huyu hana maadili ya Kitanzania. Lakini unamwona akiwa anaenda kanisani amevaa nguo ambazo ni ndefu za kujistiri, vitu kama vile. Kwa hiyo ana maisha ambayo ana maisha ya pande mbili, ana maisha ya Instagram pia ana maisha halisi ya kwake.
Sasa hapo huoni Mungu anakataa?
Hapo si kwenye uwe ndo umemfuata hivyo. Yaani akaposti, ametunza picha zake kule kwenye akaunti yake Instagram.
Kajala bwana amekuja na kusema kwamba it will be hard. But hard doesn't mean that it will be impossible.
Okay.
Kwamba inaweza ikawa ngumu, lakini ngumu haimaanishi kwamba haiwezekani.
Lakini kwangu haiwezekani. Kwamba katika maisha
Inawezekana kumove on ikawa ni ngumu, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani kumove on.
huwezi.
Kwenye maisha kupata mchumba inawezekana ikawa ni ngumu, lakini kuwa ngumu haimaanishi kwamba haiwezekani.
Haimaanishi haiwezekani. Kweli.
Na Kajala sasa hivi naona ni kuandika Kiingereza tu
Next, mimi unajua sijawahi kumuona ameandika caption tofauti na ile ambayo alisingiziwa kwamba ile picha ambayo ilisambaa ni yeye alikuwa na mtoto wake, ile ndo aliandika na siku ya Hamisa.
au siku ya Hamisa.
Lakini mara nyingi caption zake zote, iwe Insta story iwe wapi, huwa anajitahidi sana kuandika caption za Kiingereza. Kasoma shule mtoto huyu. Kasoma shule huyu. Usimuone hivi hivi sini.
Unaona hata kipindi kile ambapo ameingia katika mapenzi na Harmonize, Kiswahili kilikuwa kinasahaulika pale.
Ya, walikuwa wote Harmonize mwenyewe ni I gonna make you happy, you know.
Kiingereza tu.
I gonna lie, vile vizungu kwa ni vingi sana.
Anogo.
I no go there. Yani vitu kama vile kwa vimetaradadi sana. Lakini baada ya kuachana amebaki anaongea Kiswahili chake Harmonize siku hizi. Lakini Harmonize yuko vizuri sana kwenye swala la lugha.
Huyu anasema kwamba kitovu kina malinda. Sasa kwamba nimeona vibaya eti kitovu kina pande nne za dunia. Sasa kwamba wabibi wa siku hizi bwana. Mwingine sawa kwamba anasemaje huyo? Confirm yudom. Maana gani?
Sasa kwamba cute yake Konde Boy. Kwa sababu kwamba hilo shimo vipi tena jamani? Kwa sababu kwamba haya mwana falsafa. Kwa sababu kwamba dadake wewe. Kwa sababu kwamba do you know Harmonize? Do you miss him?
Kama unamfahamu mjeshi, je, umemmiss kuwa naye?
Mastaa unaweza hapo kakuta anaulizwa swali, vipi bwana, unamzungumziaje Harmonize? Harmonize ndo nani?
Sema kama shamsahau. Itakuwa ni ngumu sana. Yaani juzi tu hapa hivi afu Harmonize kwanza aweza kumsahau. Yaani Kajala na Harmonize ni mapenzi ambayo yamekaa kwa muda mfupi sana, lakini wamefanya vitu vikubwa sana, vitu vingi. Na unajua hadi Harmonize akaambiwa kwamba kuanzia leo haitakiwi usuke. Na Harmonize asivyo asuki tena manywele yale, asivyo na mwele tu wa kunyoa. Kwa alizuiliwa usisuke tena nywele, na akasema kwamba hautosuka mpaka mimi labda sipo duniani. Na Harmonize kweli ana hivi falsafa ya mwanadada Kajala anaishi nayo, hataki kusuka kumvunjia heshima kwa sababu alimzuia, na aliponyoa alikuwa amependeza. Kajala pia akasema kwamba Harmonize akasema kwamba sijawahi kupata kitu special na kitu cha
Ila watu wanasema eti kwamba kipindi Kajala ameingia katika mahusiano na Harmonize, Harmonize alikuwa msafi.
Alianza kuwa smart, yeah sure, alianza kuwa smart sana, alikuwa anapangiliwa codes, anavaa nguo nzuri, anafanya yani fresh. Unajua mwanamke bana, usivae hiyo bana, wewe mvaa hii, usivae vaa hii.
Harmonize akaamka anaamka saa 12 anakuta supu tayari.
Supu ya samaki, kichwa cha samaki kinalingana na mlango mkubwa hivi yani. Anakunywa kijana watu, anaenjoy maisha, shavu likazidi kuja.
Maisha
Akasema jamani mtu, akamwambia Frida, Frida jamani, unazidi shavu lazidi kuongezeka jamani, utaniua kwa raha jamani.
utaniua.
Lakini kumbe nyuma mlango anamtaka washata.
Alafu Kajala anasema supu ni kwamba supu ni lazima kwa afya mume wangu.
Hatari sana.
Walifika mbali.
Walikuwa na speed kubwa sana, yani kuwa ni 10G, yani ile sio 4G, 10G. Hatari sana, lakini maisha yanaenda kasi sana. Leo hii hilo penzi liliisha.
Waswahili wanasema kuwa na maneno akiba, ndugu yangu. Kwa sababu kwamba ila kitovu mizizi kwamba ila kitovu mizizi hiyo vipi? Anasema krimu imedunda nini?
Okay. Hizo michirizi za uzazi jamani, msimwandame sana mtoto wa watu.
Huyu akaja akasema ni tattoo dia. Sasa kwamba jamani, nauza connection kwa bei nafuu. Delivery.
Wakala wapo kazini.
Kwa sababu kwamba naipenda hiyo mistari yako. Sasa kwamba mrembo wa mfano. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mfano wapi? Sasa kwamba we jamaa unachekesha sana kimafumbo. Sasa kwamba alafu anatokea mtu anasema eti Kajala sio mzuri, aisee, tampiga banzi.
Hawataelewana.
Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.